Na vituko vimegubika sera za wagombea wa nafasi za ujumbe wa Baraza Kuu Bara Zanzibar, nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu kwa upande wa Zanzibar na Bara. Mbwembwe hizo zilikuwa sehemu za sera za wagombea wa nafasi hizo na kuibua vicheko kutoka wajumbe waliokuwepo ndani ya ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam usiku wa Jumanne Januari 14, 2025. Vituko vilianza kushuhudiwa kutoka kwa wagombea ujumbe wa mkutano mkuu Bavicha Zanzibar, Alawia Shaibu Hussein ambaye hakuwa na muda wa kumwaga sera, kwani baada ya kujitambulisha aliishia kusema naomba kura. Lakini mwingine anasema kimbembe kilikuwa wakati wa kujibu maswali, aliulizwa iwapo atakusanya yote ndipo ajibu. Alimwambia msimamizi wa uchaguzi, wewe endelea, bila kujibu maswali. Kwa alivyokuwa na swali la kwanza, mgombea huyo alishindwa kujibu licha ya kuomba lirudiwe. Aliulizwa swali la tatu, akakifanyia nini chama hicho iwapo atachaguliwa? Amejibu kuhamasisha na kuhamasisha vijana. Alipofika wakati wa mgombea mwingine nafasi hiyo, Najma Hemed Ali ameanza kwa kujitambulisha jina na nafasi alionayo sasa, kisha akanyamaza kwa sekunde kadhaa, hivyo kusababisha minong'ono kutoka wajumbe. Msimamizi wa uchaguzi alipowataka wajumbe wawe watulivu, mgombea huyo alianza upya kujieleza kwa kuwa alisema, mimi ni vijana wanaomba kura zenu. Ameendelea kwa kuwahoji wajumbe, mmekubali au kweli? Haya, asante. Hayo yalisababisha vicheko kutoka wajumbe wa mkutano huo wa uchaguzi. Alipoulizwa swali la kwanza, Najma alikaa kimya, vivyo hivyo kwa swali la pili na la tatu. Mbwembwe hizo hazikuishia kwenye kushindwa kuzungumza, bali hata aina ya maneno na mtindo wa utoaji kura. Miongoni mwa wagombea waliotia mbwembwe katika kumwaga sera zake ni Pascal Mlapa anayeutaka ujumbe Baraza Kuu Bavicha Bara. Ameanza kwa kujitambulisha taaluma yake ya ujenzi wa magorofa, akihusisha na kile alichokisema kama anajenga magorofa atashindwa kujenga moja, hata hoja moja. Kama najenga magorofa nitashindwa kujenga hoja, ndugu wajumbe, amehoji Mlopa. Sambamba na hilo, ameahidi kuhakikisha ataitibu kile anachokiita malaria iliyopo ndani ya chama hicho kwa kusimamia nguvu ya umma. Atasimamisha nguvu ya umma kuchochea mabadiliko aliyodai yatatibu malaria yaliyopo ndani ya chama hicho. Anasema haiwezekani afike katika baraza kuu la chama hicho kikuu cha upinzani nchini kisha aseme sawa bwana mkubwa, wakati anadai vijana wametekwa na hatakubali kubaliki jambo hilo. Kwa upande wake, Barnaba Samuel anayegombea nafasi hiyo amejinadi kwa kutaja nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika ikiwemo mwenyekiti wa Chadema tawi la chuo cha usimamizi wa fedha IFM jiji la Dar es Salaam. Amesema amewahi pia kuwa mhazini wa mtandao wa wanafunzi mkoa wa Dar es Salaam, amewahi kugombea mwenyekiti kanda ya Dar es Salaam na kwamba anaomba ridhaa. Wingi wa nyadhifa alizowahi kushika amesababisha maswali kutoka mmoja wa wajumbe aliyemuuliza amewahi kufanya nini katika nafasi hizo. Amejibu kwa sasa yeye ni mkunja ngumi kama wakunja ngumi wengine. Hata hivyo, mgombea huyo hakumaliza sera zake. Alihakikisha alikatishwa na msimamizi wa uchaguzi kutokana na muda wake wa dakika 2 alizopewa kumalizika. Mgombea mwingine wa nafasi hiyo ni Ezekiel Molel aliyesema amewahi kuwa spika wa bunge la wanafunzi ya IFM na sasa ni katibu wa baraza la vijana Kigamboni. Amesema ameomba nafasi hiyo kwa sababu ya matamanio ya kuwepo baraza atakaloaminika tena na kuwavutia vijana. Kwa uwepo wa Alfad Hamad Ali anayeutaka ujumbe huo kutoka Zanzibar, uombaji kura wake ulihusisha mikono na mbwembwe kwa kuvuta sauti. Sambamba na hilo, mgombea huyo hakutumia hata dakika moja kati ya mbili alizopewa kumwaga sera. Kabla ya msimamizi wa uchaguzi hajaamrisha maswali kuulizwa, Arafat alishaomba wajumbe wamuulize. Hilo lililoibua vicheko kutoka kwa wajumbe ambao wamezoea uratibu wa maswali kutangazwa na msimamizi wa uchaguzi.
Katika moja ya swali aliulizwa mgombea huyo alimwamrisha mjumbe anayeuliza asimame ili amuone ndivyo amjibu. Katika kuzimwaga sera zake, Khalfan Abdalla Mwalimu uliutaka mjumbe wa mkutano mkuu BAVICHA Taifa ameshindwa kuitaja nafasi anayoiomba huku akishindwa kuzungumza kwa ufasaha mbele ya kadamnasi. Nimesimama hapa kugombea nafasi ya mjumbe mkuu. Mjumbe wa mkutano mkuu BAVICHA Taifa, naombeni kura zenu. Hata hivyo ameshindwa kuendelea na sera, badala yake aliamua kuomba kura moja kwa moja. Wakati wa maswali, mgombea huyo alitaka yaulizwe yote kisha ayajibu kwa pamoja, na aliishia kujibu swali moja lililohusu uzoefu wake ndani ya chama hicho.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.